Kristo katukuzwe.
Unaitwa nani?
Naitwa Yestabeth Peter
Una shuhuda ngapi?
na shuhuda kama tatu nne.
Sasa kwa haraka haraka, wa kwanza.
Wa kwanza, nilifukuzwa kazi kama miaka 6 bila kupewa haki zangu, lakini kulingana na maombi ambayo nilikuwa najiunganisha madhabahuni hapa, nikameweza kupata haki yangu.
Ehe. Madhabahuni hapa.
Nashukuru.
Haki zako umepewa.
Nimepewa.
Tukuza Yesu kwa makofi mengi na vigelegele vizito. Shuhuda pili.
Ushuhuda wa pili, nilivyokuwa katika funga ya siku 100, niliambiwa kwamba nilete madhabahuni ngome ya Yesu sadaka na zaka na ndama watatu ambaye mwingine atakuwa ni sadaka kwa ajili ya chakula wa kuleta harufu kwa Bwana.
Kwa maana yake ni kwamba sasa ulikuwa kwenye maombi ya kufunga kule ulikokuwa, Yesu akakupa maelekezo kwamba lete madhabahuni ngomeni.
Nikapewa nilete madhabahuni.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu, na ndio umewaleta. Sasa wewe ungekuwa unaangalia kwenye TV yako, hebu nyanyua tena mikono yako juu, mtukuze Yesu kwa makofi mazito. Hapana, uelewe, ungenyanyuka kwenye kiti. Hebu piga makofi na vigelegele vikubwa, sema tena amina kubwa. Tunakumbuka baba yetu hapa alifundisha siku moja kuhusu sadaka ya ndama. Unaelewa sasa? Wewe ukapata maelekezo kule kule.
Mimi nilipewa katika tarehe, ilikuwa tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka jana, nilikuwa katika funga ya siku 100.
Ukapewa maelekezo kwamba sadaka hii peleka madhabahuni ngomeni kwa kuwa ni Musa.
Ndiyo mtumishi. Amen.
Ushuhuda wa tatu.
Ushuhuda wa tatu, wakati nikiwa katika vita vya kiroho, adui alinitesa kwa mtego wa buibui, nikaumwa uchungu. Wakati nimejiunganisha kwa maombi, alikuwa ni maombi ya kuvuka mto na huyo mto wa moto, na nilikuwa kwenye simu, kwa maana nikiunganishwa na ngomeni wanakata umeme.
Mto wa moto. Baada sasa ya kujiungamanisha nayo maombi,
Yule buibui nilimpush kupitia mkojo na kwenye nanili anaonekana, yakatoka moja kwa moja, alikuwa ndani ya mwili.
ndio yakatoka moja kwa moja. Alikuwa ndani ya mwili wako. Sielewi kama unaelewa, ungenyanyuka tena kwenye kiti. Amepata tu fungulivu kule kule alikokuwa kujiungamanisha na maombi. Sema tena amina nyingine kubwa.
Ya mwisho, kuna mtesi, malaika wa Bwana kuhani alisema kwamba malaika wangu watatembea na wanafunzi wangu, watatembea na watumishi wangu.
Ndio.
Nikiwa kule kwangu, watesi walinifuata, ilikuwa alfajiri, na malaika wa Bwana akanifuata akasema usitoke nje mpaka
Kwamba naona sasa kwa na kutokea wanasema usitoke nje.
na mchawi alinasa na aliharisha miharo pale
Pale pale.
na
Wewe, hapana, hebu nyanyuka kwenye kiti, piga tena. Ngoja, angalia kwenye TV yako, sio ya toka kina Tomasa, angalia kwenye TV, chapa tena makofi mazito. Yaani kanasa pale pale.
kanasa, na picha ipo, alikuwa amebeba furushi lake kanasa. Na mimi
Yaani ulikuwa tu unamfuatilia kwani kwenye redio.
ilikuwa maombi yale ya alfajiri, kwa sababu siku hiyo nilikuwa katika vita.
Ehe. Kwa akasema kwamba mtesi ataonekana.
Ndiyo malaika yule akasema usitoke nje ya malango yako mpaka pale nitakapokuambia.
Baada ya hapo
Baada ya hapo nilichokishuhudia, mtesi alikatwa kichwa akabeba furushi lake na hivyo vitu mnavyoviona vyote live, kwa sababu vyote.
vyote pale live moja kwa moja. Hivi uko tayari watesi wako endelee kupigwa? Ruka juu, sema wapiga.